Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Michezo 46 bila kupoteza, kama kawaida wanakuambia watapiga tena makofi kwenye dakika hiyo ya 46 wakiwa wanaendeleza kuweka rekodi yao ya kutokufungwa kwenye ligi. Hii ni kwa upande wa klabu ya Yanga. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo wa Yanga dhidi ya Singida Big Stars, tayari kwa upande wa klabu ya Yanga wameweka wazi orodha ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Na hii ndiyo orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana. Golikipa Eric Johola anaendelea kukosekana ndani ya kikosi cha Yanga. Hii ni kutokana na kushindwa kupata nafasi ndani ya kikosi cha kwanza. Sasa hapa ni masuala ya kiufundi tu, ni mzima wa afya, lakini Djigui Diarra pamoja na Abdultwarib Msheri wanaendelea kumbania riziki ya kuweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia David Bryson, beki huyu wa kushoto, naye pia anaendelea kukosekana kutokana na masuala ya majeraha ambayo alionayo. Imekuwa ni wakati mgumu kwa upande wake tangu ajiunge na klabu ya Yanga. Kwa hiyo baada ya msimu huu kumalizika, fahamu tu kwamba atasepa zake, hasa pia baada ya kuona kwa upande wa klabu ya Yanga kwamba mambo yamekuwa magumu, kuna uwezekano akarejea KMC pale akaendelea kukipiga. Mzee wa EPL Gael Bigirimana kuelekea mchezo huo dhidi ya Singida Big Stars, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba naye pia atakosekana. Ni mmoja ya mchezaji ambaye anaamini kwamba ana uwezo, lakini ndio hivyo. Kuna Khalid Aucho, kuna Sure Boy, kuna Feitoto, wote wanafanya kazi. Kwa hiyo kwa upande wake imekuwa ni ngumu kuweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia Dickson Ambundo naye pia anaendelea kukosekana ndani ya kikosi cha Yanga. Hii ni kuelekea kwenye mchezo huo wa Singida Big Stars. Imekuwa pia sio njema sana kwa upande wake. Kila mchezo amekuwa haonekani. Lakini pia taarifa nyingine ni kwamba Yusufu Athumani, bwana mdogo huyu pia naye atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya Singida Big Stars. Lakini pia Tuisila Kisinda hajaorodheshwa kwenye majina ya wachezaji. Sasa hapa ni masuala ya kiufundi. Kocha Nabi ameona sasa hapa bwana pumzika kidogo. Taarifa ni kwamba Tuisila Kisinda naye pia atakosekana. Heritier Makambo naye pia hajaorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo wa Singida Big Stars. Sasa hapa na penyewe pia masuala ya kiufundi. Lakini pia mchezaji muhimu Stephane Aziz Ki ambaye kwa sasa yuko kambini huko kwenye timu ya taifa Burkina Faso. Lakini pia fahamu kwamba tayari amefungiwa michezo mitatu, kwa hiyo anaendelea kukamilisha michezo yake ambayo tayari amefungiwa. Kwa hiyo hiyo ni orodha ya wachezaji ambao watakosekana. Nimekutajia hapa Eric Johola, David Bryson, Gael Bigirimana, Dickson Ambundo, Yusufu Athumani, Tuisila Kisinda, Stephane Aziz Ki pamoja na Heritier Ebenezer Makambo. Kwa orodha hiyo ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo wa Singida, unadhani Yanga itawakwamisha kupata matokeo? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Asante kwa time yako. Tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.